Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Samio Love TV. Habari ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ambayo inamhusu Saido Ntibazonkiza kutokea huko Bujumbura, mchezaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa klabu ya Simba licha kwamba sasa hivi kiwango chake kimekuwa ni cha kawaida, kimezidi kushuka, huku mashabiki wa Simba wakimkatia tamaa sana kusema kwamba umri wake umeenda, lakini kocha Benchika amekuwa akimwamini sana na kumpa nafasi kila game inapoanza, ni lazima Saido aanze na lazima aendelee kuonesha kile ambacho anacho, licha kwamba mashabiki wa Simba wamekuwa kilalama sana kwa hiki ambacho Benchika anakifanya kumpa nafasi mara kwa mara Saido Ntibazonkiza kuweza kucheza, na huku Luis Jose Miquissone akitokea benchi, huku mashabiki wamekuwa kilalamika sana kusema kwamba ni bora Luis Jose Miquissone aanze, lakini hata kama anatokea benchi basi aanze mapema kama dakika 50 hivi au dakika 60, lakini kocha Benchika amekuwa akimpa nafasi Luis Jose Miquissone katika dakika za mwishoni mwishoni. Hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza sana walio wengi mashabiki wa Simba Sports Club kwa hiki ambacho anakifanya kocha Benchika, kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Licha kwamba mpaka sasa hivi Simba imekuwa haifanyi vizuri sana kwenye mbio mbalimbali, hasa kwenye mbio za ligi kuu ya NBC Premier League. Katika nafasi ambayo wapo Simba ni nafasi ambayo sio nzuri, ni nafasi ambayo pia inawaumiza sana walio mashabiki wengi wa Simba Sports Club. Ukiangalia Simba imetoka kuondolewa tu kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Simba alichapwa kichapo cha magoli 3 nyumbani hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, alifungwa goli 1, lakini pia Simba alipoifunga safari yake kuelekea huko nchini Misri kwa kabili Al Ahly, bado tena Simba aliruhusu mabao 2 na hatimaye kama amefungwa jumla mabao 3, yani nje ndani, na hatimaye kama ameondolewa katika hatua ya kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, na Simba kama ameishia katika hatua tu ya robo finali. Lakini pia kwenye mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League ndio hivyo, bado Simba katika nafasi ambayo yupo sio nzuri. Lakini pia kwenye upande wa kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup, Simba Sports Club ameondolewa, kwa hiyo hana popote pale bado mpaka sasa hivi anatapatapa kutokana na pointi ambazo anazo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini bado mashabiki wa Simba wengine wanaamini kwamba Simba anaweza kufanya chochote, anaweza kapindua meza basi akapata ushindi, licha kwamba sio rahisi hivyo kutokana na nafasi ambayo mpaka sasa hivi mnyama Simba aliyokuwepo nayo. Lakini Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye upande wa klabu ya Simba licha kwamba sasa hivi kiwango chake kimezidi kupungua sana tofauti na hapo mwanzo. Mashabiki wengi wa Simba wamesikika wakilalamika sana kusema kwamba hawamuhitaji, wanahitaji katika dirisha lingine hili ambalo linaenda kuanza kufunguliwa, basi Saido aweze kuruhusiwa aweze kuondoka na kuachana na wekundu wa Msimbazi Simba, na hii kutokana na kiwango chake kushuka. Saido ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa na ndio maana pia akipata nafasi huwa anapata nafasi nyingi za wazi, lakini anashindwa kufunga. Sometimes amekuwa akianguka anapokuwa katika maeneo ya boxi, amekuwa akitengeneza nafasi nyingi sana, yani akili inataka lakini mwili unakuwa hautaki, yani mwili unakuwa ni mzito kutokana na umri wake kwenda. Akili inahitaji kufunga lakini mwili nao unakuwa ni mzito, mwili hautaki. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kimekuwa kikiwaumiza sana walio mashabiki wengi wa Simba, ndio maana wanatamani sana kumuona Saido Ntibazonkiza akiachana na wekundu wa Msimbazi Simba ili aweze kuondoka kurudi huko kwao Bujumbura, kutokana na kiwango chake kuwa ni cha kawaida, maana amekuwa akipata nafasi nyingi lakini amekuwa akishindwa kuonesha kile ambacho anacho, anashindwa kufunga. Kwa hiyo haya ni makosa ambayo anayafanya Saido Ntibazonkiza, na haya ndio yanayopelekea pia mashabiki wa Simba kuweza kuumia kwa hiki ambacho Saido Ntibazonkiza anaendelea kufanya katika klabu hiyo ya Simba. Simba ni timu ambayo imekuwa haifanyi vizuri sana sasa hivi tunaona ikiwa Yanga watapata ubingwa tena wa ligi kuu ya NBC Premier League itakuwa ni mara tatu mfululizo, yani misimu mitatu mfululizo. Lakini Simba yeye kipindi cha nyuma hicho alishakutoa ubingwa huu wa ligi kuu ya NBC Premier League mara 4 mfululizo, yani misimu minne mfululizo. Kwa hiyo ikiwa Yanga atashinda tena msimu huu katika ubingwa huu, basi Yanga atakuwa ametoa ubingwa huu mara tatu mfululizo, yani misimu mitatu mfululizo, huku Simba Sports Club akipoteza. Maana Simba sasa hivi imekuwa ikichechemea chechemea kweli kweli, yani bado haijasimama katika kiwango kile kizuri kama ilivyokuwa ikifanya hapo mwanzo. Kwa hiyo Simba kutokana na sasa hivi jinsi ilivyo, inabidi ifanye usajili wa maana ili kuweza kuziba mapengo yote yale ambayo yapo kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club. Pia Simba inabidi watafute mshambuliaji ambaye atakuwa ni mshambuliaji mzuri ambaye atakuwa anapambana kweli kweli. Tunaona Freddy amekuwa akijitahidi sana kuweza kufunga, lakini yeye licha kwamba sometimes amekuwa akipata nafasi anashindwa kuzitendea haki, lakini sasa hivi anajitahidi katika upande wa klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba inabidi wafanye usajili wa maana katika dirisha linalofuata hilo litakapoenda kufunguliwa, inabidi Simba afanye usajili mzuri ili ahakikishe mapengo yote ambayo yanapatikana katika upande wa klabu ya Simba yanaisha. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza muda wote kinaweza ikanuka, hasa kwenye upande wa dirisha litakapoenda kufunguliwa. Saido Ntibazonkiza muda wote Kinaweza ikanuka dirisha itakapofunguliwa, anaweza kaachana na wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na yeye kiwango chake kushuka sana, lakini pia umri wake kwenda sana. Kwa hiyo umri hauruhusu kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, lakini akili yake ya kwake yeye inahitaji kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, lakini yeye ndio hivyo, umri nao unakataa, maana ndio hivyo amekuwa akipata nafasi nyingi za wazi katika maeneo ya waziwazi kabisa, maeneo ya boksi, lakini amekuwa akishindwa kufunga Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo muda wote kinaweza ikanuka na akaachana na wekundu wa Msimbazi Simba. Wewe una maoni gani ikitokea Saido Ntibazonkiza ameachana na wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani Simba itapata pigo au itakuwa ni kawaida, watakuwa wamerekebisha kutokana na Saido Ntibazonkiza hafanyi vizuri? Wewe una maoni gani kuhusiana na Saido Ntibazonkiza kama akiondoka katika wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani Simba itapata na pigo au haitapata na pigo? Tuma komenti yako, tutumie maoni yako hapo na sitayapitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana, na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.